Siku ya leo kuomba msamaha kwa makosa ambayo anayafanya anapoigharimu timu yake. Unafikiri msamaha wake unaenda kuleta mantiki yoyote?
Utaleta mantiki endapo atajibadilisha. Ukijua unavyoomba msamaha, ina maana wewe unashajua unafanya kosa. Kwa ukijirekebisha kweli msamaha utatiki, lakini kama bado unaendelea na makosa yale yale, msamaha unaishu.
Msamaha wake utakuwa na mantiki baada ya kubadilika.
Baada ya kujirekebisha kwamba hichi ninachokifanya na cost timu. Kwa hiyo kama ataendelea msamaha wake hauna maana.
Unafikiri kwa umri wa Che Malone anaweza kubadilika kwa makosa ambayo anayafanya kila siku?
Chama Che Malone.
Che Malone.
Kikubwa nahisi Che Malone kashajiona mfalme ndani ya Simba katika nafasi anayecheza. Kwa hiyo leo ataomba msamaha, tukija mechi ijayo ataumiza tena, ataomba msamaha. Na ukiangalia katika wachezaji wa Simba ambao wenye hakika 100% kupata namba, Che Malone yupo ndani. Huku kuna Mtanzania mwenzetu namba 3, huyu babu kidogo shida nani Kapombe. Lakini mtoto wa Morogoro mwenzake mguu wa kushoto fundi wa mpira. Wenye hakika na namba Simba babu.
Kwa hiyo mabadiliko yake yatategemea na
Ya msamaha wake alete mabadiliko, aonyeshe kile ambacho amekiomba, afu asikionyeshe uwanjani. Akitendee kazi kweli watu wamuelewe. Mechi ya tatu jana, mimi shabiki wa Yanga, akijana nimwambie mtu wa Simba, huyu anazingua hii mechi ya tatu, ile pasi yake aliyotoa hujui inaenda kwa kipa au inaenda kwa beki mwenzake.
Chonganisha.
Mwisho wa siku mtu kawai hataja dribble yule jamaa, nikaipiga tu. Kashaja kipa kashakuja, huyu beki uko hapa, kaipiga imo.
Bwana mzee wangu, asante sana.
Shukrani.